Mkoa wa Arusha au Tanzania nzima. Tushazoea marathoni zote, tunazoea kupewa zawadi ya maji na kukimbia kupewa pongezi, hongera, lakini marathoni hii tumeileta aina ya peke yake. Tunatoa zawadi na zawadi yenyewe sio zawadi ya kitoto, ni usafiri, gari. Kwa hiyo nadhani watu watajitokeza kwa wingi. Hakuna kitu chochote cha michezo ukianzishe useme tu natoa zawadi eti ya mbuzi sio ng'ombe. Gari. Yaani hata usiotokeza kwenye marathon lazima ajitokeze, kwa sababu ana lile gari analichukua nani na nani mshindi wa pili na nani mshindi wa tatu. Kwa hiyo watu wengi watajitokeza, sio mkoa wa Arusha, mikoa yote Tanzania nzima. Na ndio maana nikawaita hadi wasanii wote nao wajitokeze mbalimbali. Haswa mdogo wangu Bernice naye afike. Anaweza akachukua gari. Unajua Bernice anakimbia sana eh? Zamani sasa alikuwa mtu wa kuchukua simu. Kwa hiyo ana pumzi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo namkubali mdogo wangu. Kwa hiyo jamani, wana Arusha, wana Dar es Salaam, wana Dodoma, ili tukio la aina peke yake naomba mjitokeze. Hadi walimu nani wote mjitokeze. Marathon hii tourism na mshindi mwingine wa kwanza anachukua gari, wa pili anaenda Dubai, wa tatu anaenda South Africa. Kwa watu wenye mapengo ya kupiga shasha mapanga sha. Na washindi wote wengine wataoshinda mnapelekwa kwenda kuangalia mbuga za wanyama. Sasa unashindwaje kuja? Kwa hiyo jamani, naomba mjitokeze na makampuni mje kutangaza kampuni zenu, mjitokeze. Na matajiri wachimba madini wa Arusha, najua Arusha mtaniangusha kwa sababu ndio hela ilikotokea na ndio hela ilikokuwa na thamani na hela ndio ilikojulikana ina thamani ni mkoa wa Arusha. Hiyo msibishi. Yaani Arusha ndio wamefanya hela ionekane na thamani kwa sababu ya madini na wanajua kuitumia pesa. Kwa hiyo naomba mjitokeze matajiri wote, mabilionea. Na hapa Dar es Salaam kwetu, mkoa wa Dar es Salaam, wengi wanapenda marathon lakini hawajawahi kusikia kuna shindano gani au kuna zawadi gani. Kwa hiyo nadhani wengi watu wa Dar es Salaam watakuja Arusha, sababu Dar es Salaam kuna watu kila siku wanakimbia lakini hawajui ndoto yao ni nini. Kwa hiyo sasa hivi watu hatumkimbizi mtu bure. Afya ujue ni msingi, ni mtaji. Kwa hiyo afya yako ikupe faida. Sio, unanielewa msomi? Afya yako kama bonge la mtu bounce. Sasa wewe una faida gani? Kimbia marathon uchukue gari. Utaacha mwenye kunioji. Unachukua ndinga yako una enjoy. Kwa hiyo jamani, afya yako sasa hivi ni mtaji. Sio unaenda tu unabeba beba nondo nini nini nini, unaanza kugombana na watu. Kuna kitu cha kugundua ndo kama hichi marathon. Beba nondo, fanya mazoezi, njoo kwenye marathon uchukue gari, uchukue tiketi ya Dubai, uchukue tiketi ya South Africa. Leo ndo nakuelimisheni mabouncer. Wengi mnakuwa leo mnalinda mwili kwa kupigana, linda mwili kwa kupata bahati. Na bahati yenyewe ndio hii marathon.
Bwana, asante Doto.
Au sio? Ulivyosikia eti bouncer naye atakuja. Wewe taishwa kwa ajili kwenye waandishi wa habari. Wewe usije ukakimbia ukachukua gari letu, tutagombana. Jamani wasomi mje, sawa, na madokta, nawapenda madokta wote mje kwenye marathon. Maana madokta mnalalamika gari zenu za kukopa, njoeni huku mchukue gari.
Unashindilia ajili kwa saiki, ajili kwa saiki, yule kaka shamba yule gari lake zuri. Wewe peleka basi, peleka basi, wewe piga tepe, piga tepe, piga tepe, piga tepe, piga tepe, piga tepe mshamba wewe. Uko tight hapa mshamba wewe. Uko tight hapa mshamba wewe. Piga tepe, piga tepe, piga tepe. Weka mkono dodo. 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 Piga tepe, piga tepe. Piga tepe, piga tepe. Piga tepe, piga tepe. Shamba unaweza wewe? Anapenda maisha ya kifarume huyu, anataka kutawala dunia. Sasa hivi katuijia Kinondoni, sie Tegeta. Sasa hivi imeelekezwa Kinondoni. Jitayarishe wenye tamaa ya kuuza nyumba zenu, mchawi huyu.